Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji David Njoya, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Niko na matumaini ya kwenda mbinguni na niko na uhakika eti saa kama hii Yesu akirudi, kweli nitakuwa mmoja wa wale atakao nyakua ili tuende mbinguni, sababu kila mtu anajuaga ako pande gani. Hata wale wanajifanyanga wako kanisani wakisema Bwana asifiwe, na mtu ndani yake anajuaga hajawahi okoka, anajuaga tu. Najua hata sio lazima Yesu akirudi afungue kitabu ati aite watu majina. Akifika tu aambie mtu, kila mtu aende pande yake. Najua kila mtu anajuaga pande ile inayo mfaa, sababu mtu kama mwenye anadanganyaga watu ameokoka na hajaokoka anajuaga, mwenye hajawahi okoka anajuaga, mwenye ameokoka anajuanga. Sababu wokovu ni uamuzi wa mtu, lakini wengi huamua ndio waonekane na watu wengine wameamua, bali hiyo inafaa kuwa uamuzi wako wewe binafsi, bila kuangalia watu wanasemaje. Juu watu hakuna uzima wa milele wako nayo wao. Watu ni kusema tu, watasema wewe unakuaga mtu mzuri, lakini wakisema hivyo yao inafika hapo. Mungu akiona uzuri wako kama vile aliona uzuri wa Ayubu, mpaka aliambia Setani kama ameona mtu kama huyo dunia yote. Sababu naye mtu hujisifu na wale watu wazuri. Wacha Mungu ajisifu sababu yako, sio watu wakusifu. Wacha Mungu afurahie vile ulivyo, bali sio watu wafurahie. Laifu yetu ya kwanza imekatika, imeleta hitilafu, nayo ikabidi turudie tena, na hiyo nikaitoa nikaifuta. Nami nataka tuingie katika mafunzo ya Biblia, nayo mada yetu ya siku ya leo ni tumaini. Tunaulizana tumaini ni nini kulingana na lugha ya Kiswahili. Tumaini ni hali ya nafsi kuwa na matarajio ya ujasiri au tazamio jema kwamba mambo mazuri yatatokea katika siku za usoni. Ukiwa na matarajio ya mambo yenye yatatokea mazuri, na watu wengi hutumainia mambo mazuri. Hakuna mtu hutarajia mambo mabaya. Hata ukijua mambo mabaya yatakukuta siku fulani, afadhali utoroke. Nayo ile mambo tunatumainia sisi zote ni yale mambo mazuri. Hata wale watu wabaya, hakuna mtu anatarajiaga mambo mabaya. Na hata yeye huyo mtu mbaya mwenye anafanyaga watu wengine mambo mabaya, yeye hatakagi kufanywa mambo mabaya, na hakuna mtu anatakaga kuitanishwa na yale mambo mabaya. Ndio unaonaga watu wabaya huvaa sura zingine na kofia zingine ili wasiitanishwe na hayo mabaya yao. Hakuna wakati utaona mtu amesimama kama hivyo. Nimesimama hapa nikasema naitwa Mchungaji David Njoya, usikie mtu amesimama akasema mimi naitwa mchawi fulani fulani, na tunajua wachawi wako hata kule tunaishi, sababu hata Biblia imewataja. Sababu hakuna mtu anataka kuitanishwa na hayo mambo mabaya. Watu wote wanataka kuitanishwa na yale mambo mazuri, juu wanajua mazuri ndio ya Mungu. Hata wakiyatenda hawatakagi wajulikane. Ndio unaonaga mambo mengi mabaya watu huyafanya usiku, sababu hakuna mtu anataka kuitanishwa na hayo mambo mabaya. Ndio nayo hapa kwa tumaini, hakuna mtu anatumainiaga mambo mabaya atamkuta. Watu wengi hutumainia mambo mazuri, na ndio maana ukaona maana ya tumaini, na hiyo ni lugha ya Kiswahili, ati ni matarajio ya ujasiri au tazamio jema. Unasikia jema kwamba mambo mazuri yatatokea katika siku za usoni. Hata lugha ya Kiswahili inasema tumaini la mambo ni kutumainia, ni tazamio jema, tazamio jema, sio tazamio baya, ati kwamba mambo mazuri yatatokea. Na hiyo ni lugha ya Kiswahili, sababu hakuna mtu hutumainia kuna mambo mabaya yanaweza mkuta, na hakuna mtu anatakaga hayo mambo mabaya ya mkute, ijapokuwa hata wale huletea wengine mambo mabaya, sababu mambo mengi mabaya huletwa na wanadamu wakiwa wamekubalia setani atumie miili yao ili kuangamiza watu wengine. Unajua, kwa hii dunia ya mwili na nyama, hata setani akiwa roho hawezi fanya kazi ipasavyo huku bila kutumia mwili. Na ndio maana pale shamba la Edeni alitumia mwili wa nyoka.
Wakati huu hatumiagi nyoka juu wanadamu walikubali kuingia pande yake. Wakati huu hutumia wanadamu wenye wameamua kufuata njia zake. Nao hao ndio huletea watu yale mambo mabaya, ijapokuwa wao hawatumainiangi. Kuna wakati yao mabaya yanaweza wakuta na hawatakagi wakute. Nasi tutaulizana tumaini ni nini kulingana na Biblia, juu sisi nasi tunajifunza Biblia. Huko kunakuwa na umbu mingi sana, sababu ni msituni. Tunaulizana tumaini nini kulingana na Biblia, juu tunajifunza Biblia, si Kiswahili. Nayo kulingana na Biblia, tumaini ni matarajio ya ujasiri na uhakika ya mambo mema yaliyoahidiwa na Mungu hata kama bado hayajatimizwa. Kuna mambo mema tumeahidiwa na Mungu, na hata wale hawajamuamini kabisa, wale yani hawajaamini neno lake na kuokoka, bado kuna mambo wao huwa wanatarajia Mungu awafanyie na huwa wanaitumainia. Nayo hiyo mambo mazuri watu wengi wanaitarajia. Hiyo ndio kuwa na ujasiri na uhakika wa hayo mambo mema aliyotuahidi Mungu. Na kama hata kabla hatujayapata huwa tunatumainia, nasi tunakuwa na ujasiri na uhakika ya kuwa hayo mambo yatatutokea. Nasi tutaangalia vipengele vikuu vya tumaini kulingana na Biblia. Nayo kipengele cha kwanza ni uhakika na subira. Katika Waibrania 11:1 Biblia inafafanua imani kuwa ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hiyo ni imani. Tulishajifunza kuhusu imani kwa mafunzo yaliyopita. Kwa hivyo katika Waibrania tunaona imani kuwa na uhakika wa mambo yaliyotarajia ambayo huunganishwa na tumaini. Ukiwa na imani lazima uwe na tumaini la kusubiri mambo yajayo kwa uvumilivu. Kwa hivyo tumaini ni kukaa tu ukisubiri, ukiwa na umevumilia, hata kama hayo mambo samahani, hata kama hayo mambo hayajatokea, wewe unasubiri kwa uvumilivu. Hiyo ndiyo tumaini na hiyo ndiyo hufanya imani iwe kamilifu. Sababu ukiwa na imani na huna tumaini, kweli hutavumilia mambo yale unayotarajia ufanyiwe na Mungu. Na tutasoma Waibrania. Kwa hivyo lazima uwe na uhakika. Hiyo ni kipengele cha kwanza cha tumaini, nikiwa na uhakika na subira. Tutasoma Waibrania 11:1 tusikie vile Biblia inavyofafanua kuhusu uhakika na subira kama kipengele cha kwanza cha tumaini. Waibrania 11:1 inasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukiwa na hiyo imani, nawe utatarajia kile unachoamini utakipata, utakitarajia ukiwa na tumaini. Na ukiwa na tumaini, hapo ndipo utakuwa na uvumilivu wa kuvumilia yale unayotumainia. Nayo itatokana na imani. Ikiunganishwa na tumaini, kweli inakuwa imani timilifu. Kipengele cha pili cha tumaini kulingana na Biblia ni nanga ya Roho. Katika Waibrania 6:19, tumaini linaelezwa kuwa ni kama nanga ya Roho yenye nguvu na thabiti inayomweka muamini salama katikati ya dhoruba za maisha. Hebu tusome hiyo Waibrania 6:19. Waibrania 6:19, tusikie vile Biblia inavyotuambia. Tunalo tumaini hili kama nanga ya roho zetu yenye nguvu na imara. Tumaini hili linaingia hadi ndani ya pazia. Tunayo hii tumaini. Kwa hivyo tumaini ni nanga ya roho yenye nguvu na imara. Tuangalie kipengele kingine cha tatu cha tumaini kulingana na Biblia, kazi ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Tumaini la kweli hutoka kwa Mungu mwenyewe na kutolewa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu ili kuwajaza waamini amani na furaha kama ilivyoelezwa katika Warumi 15:13. Kwa hivyo tukiwa na tumaini, tumaini nalo linatokana na Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu huwezi kuwa na tumaini na subira na uvumilivu wa mambo yenye unaahidiwa na hujayaona. Unaahidiwa ukitoka katika hii mwili utapewa mwili mpya na utarithi uzima wa milele, yaani utaishi milele kama Mungu. Hujawahi ona hilo jambo. Ukiwa na Roho Mtakatifu naye anakuongezea nguvu na unaamini na unatumainia hayo hata kama hujayaona, ukijua Mungu ni wa kweli na Mungu hawezi danganya. Tusome Warumi 15:13, nayo inasema Mungu wa tumaini awajaze ninyi furaha na amani katika kumwamini, ili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mpate kuwa na tumaini tele. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na tumaini tele, nawe utamwamini Mungu na yale yote aliyokuahidia. Nayo hiyo yote inafanywa na Roho Mtakatifu wa Mungu, sababu tumaini bado ni kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Hatuwezi kuwa nayo kwa hii miili yetu dhaifu, bali mambo ingine tutaona kama hayatatimia. Lakini tukiwa ndani ya Roho Mtakatifu, yale yote tuliyoahidiwa na Mungu hufanya miili yetu iwe miepesi ya kukubali na kuamini. Kipengele cha nne cha tumaini katika Biblia ni msingi kwa Kristo. Umbu huku ndio mingi, lakini yote tunayafanya sababu tunajua aliyetuita ni mkuu. Japokuwa maadui ni wengi, Mungu ndiye hutulinda na kutuweka. Kipengele cha nne na cha mwisho cha tumaini ni msingi kwa Kristo. Tumaini kuu la Mkristo limewekwa katika ufufuko na uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Tusome Petro wa kwanza 1:3. Inasema hivi: ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Nasi alipofufuka Yesu Kristo tukapata tumaini, nayo hilo tumaini limetuweka tukiamini kuwa hata sisi tutakuja kufufuka kama Yesu. Japokuwa hatujakuwa tukafufuka, tunayo tumaini na tunatumainia hivyo, tukigojea kwa uvumilivu, tukiamini ya kuwa wakati huo ukifika, Mungu aliye wa ahadi za kweli ambaye amesema yeye si mwanadamu na ahidi jambo na akose kulitimiza, tunaamini ya kuwa wakati huo ukifika kweli tutafufuliwa wale tulioamini Yesu Kristo na kukubali kuokolewa na kukombolewa na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati, na kama ni yeye aliyekuita, huwa unasikia hilo jambo likiwa ndani yako na unasikia kweli unafaa kumtumikia huyu Mungu bila kusukumwa wala kushurutishwa na mtu yeyote. Ndio maana unaonaga naachaga mambo mingi. Ningekuwa nimeenda kazi hata leo na nipate pesa, sio kusema nikienda kazi Jumapili siwezi pata pesa, lakini sababu mwito wangu ni mimi niliitwa nikiwa peke yangu, lazima nihubiri hii Injili, hata kama nitahubiria watu wawili. Lakini Mungu ni mwema, kuna wakati huwa nahubiria naona imetazamwa na watu 1,000, na watu 1,000 najua hapo kuna wawili ama watatu watabadilishwa na hili neno la Mungu. Naye Mungu akikuja kuwalipa waliomfanyia kazi huku duniani, hata mimi atanilipa. Juu sio lazima niwe kwa kanisa. Kanisa zimekuwa mali ya watu binafsi, zimekuwa biashara za watu binafsi, nazo tukaona huko wengi wetu wale tunaopenda ukweli na haki hatuwezi tosea huko. Mimi siwezagi kuvumilia nikiona mtu akitenda mambo yenye haiendani na Mungu. Juu nikiamua kufanya jambo naliamuaga kwa moyo moja, na nikiamua sitafanya jambo siwezi lifanya. Ndio maana unaona nilikuwa najitolea kwa kanisa, najitolea kanisa mingi, naenda kwa kuhubiri na hutumia fare yangu, sijawahi lipwa hata 10. Lakini inafika mahali watu wengine wanaona huko ni kama mali yao, Wanataka tuwaabudu na tuabudu Mungu, nasi hatuwezi abudu mwanadamu. Tumeitwa tumuabudu Mungu peke yake. Nasi kama mimi naona huko siwezi tosea tena, nitakaa huku kwenye natokaga roho yangu ikiwa imeridhika. Hakuna kitu baya kama kuwa nimejitayarisha hivyo. Hivyo nilikuwa nimejitayarisha hapa na hii mahubiri, nilijitayarisha siku ya Jumapili na leo ni Jumapili. Hii ni kazi mtu anafanyaga, sababu lazima ukae chini na upange hiyo mambo yote, huwezi amuka tu. Hata kama ni mahubiri lazima kwanza usome Biblia pale utahubiri, wewe ujihubirie kwanza, Mungu akusaidie kufafanua na uone kweli imekuja mzuri. Hiyo kazi yote umefanya ati Jumapili kuna mahali utaenda kuhubiri na unafika kanisani ukiwa umetarajia, alafu dakika ya mwisho ati wakati mhubiri anaitwa unaona mtu mwingine ameitwa na huku ambiwa wamebadilisha, sababu hao watu wanaona kanisa ni yao, ni mali yao, tunafaa tuwainamie. Na huyo mtu hakulipi ile nauli umetumia kufika hapo, hajakulipia. Alafu tena anaona ati sababu alisimama huko kusema tujengee Mungu madhabahu, pesa ikatolewa na watu, ni watu wa Mungu walitoa, sio yako. Ikijengwa sasa anaona ni mali yake. Na ingekuwa mimi nasema kama unatakaga muwe na kanisa zenu, si uende ukope loan na benki zinapeanaga loan, ujenge nyumba kubwa na ununue viti na mashini uweke huko, uone kama kuna mtu atasema huko ni kwako. Uwe unaomba huko ukiwa peke yako kama hutaki watu. Mtu akiwa na kanisa hivyo anaona sasa hii ni mali yangu. Mtu akisimama ahubiri, unataka ahubiri vile unataka wewe, sio vile Roho wa Mungu anamuongoza. Nami nikasema sasa nitakuwa nikihubiria huku. Yesu akikuja hatachukua wale watu wako kanisani, atachukua wale wameokoka. Kunao wako kanisani na nimewaona ni wachawi, wanajaribu kuroga wengine, juu mimi nimejaribiwa. Hao sio ati Yesu atawachukua. Kwa hivyo Yesu hatachukua watu wale wako kanisani, atachukua wale roho zao zimetayarishwa na zile zimekaa kulingana na vile yeye anavyosema tukae. Bwana Yesu asifiwe. Nami nakuaga nasemaga nasimamaga na haki na ukweli. Heri nichukiwe na watu wote sababu ya kuongea yale yaliyo ukweli kuliko kupendeza watu nikiongea uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tumefikiza hapo mahubiri, mafunzo yetu ya Biblia siku ya leo. Mungu awabariki awatendee mema, lakini kwanza wacha tuamini na tuombe. Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ndiye uliyetuita na ukatuchagua hata wengi wetu kabla hatujazaliwa. Uliweka hili neno ndani yetu, na ndio maana huwa tunachukiwa na watu kusiko kuwa na sababu. Sababu naye Yesu Kristo alisema ulimwengu utakuja kutuchukia sababu sisi si wa ulimwengu, na wenye huwa wanatuchukia na kutuchimba mambo ambayo haiko. Mungu wetu, hao sio wa ufalme wako, sababu ufalme wako ni wa upendo na amani. Wewe uliyetuita tuveage roho ya kufafanua na kujua hao watu, sababu kweli kama vile Biblia inavyosema, wakati mwingine setani hujifanya malaika wa nuru, nao hata wale watu hutumiwa na setani, wakati mwingine huwa wanajua kuvaa ngozi ingine, nasi tukiwaona tunafikiria bado ni watumishi wako, lakini tukikaa nao tukiona mienendo yao, hapo ndio huwa tunakuja kujua kweli walikuwa wa mawakala wa yule muovu setani. Sababu Mungu wetu Yesu Kristo ulituambia tutawajua sio kwa vile wanavyoongea, sio kwa vile yale wanayosema, bali tutawajua kwa matendo, nayo ni matunda yao. Nasi Mungu wetu tuongoze na utuonekanie, tusikuje kuwa kama wao, bali tuhubiri injili yako ya amani na upendo, na tuwapende watu wote bila mapendeleo. Mungu wetu tuongoze, tuonekanie. Hata mimi unionekanie Mungu wangu, nipe nguvu ninapohubiri hili neno lako. Najua maadui ni wengi, nimewindwa kuwindwa baba yangu, nimewindwa na wachawi kwa miaka 2 mfululizo, na ni kila siku. Hata asubuhi ya leo nimewaona tu wamewekwa pale napitia, na hata nikitoka hapa najua bado nitawakuta. Lakini hayo yote ni wewe hufanya niyajue, sababu Roho wako Mtakatifu aliye ndani yangu hufanya nijue yaliyo sirini. Nawe ni wewe umenipigania hii vita na ukaishinda, sababu hata wakiwa wengi, wakiwa na pesa mingi, wakiwa wanaweza hata kulipa mtu anifuate kutoka hapa mpaka Utawala, Mungu wangu, Nikiwa peke yangu, tuko na wewe, huwa unafanya haya yote niyajue. Wewe ndiye Mungu kweli, afadhali kukaa kwako, sababu kama singekuwa kwako, hata niwe na magari kubwa na manyumba kubwa, saa hii ningekuwa nimeangamizwa na wachawi na yule mwovu Shetani. Lakini kuwa kwako, kuwa nimeitanishwa na wewe, kuna nguvu, kuna matumaini, nayo hiyo ndio imefanya niwe uhai kwa siku ya leo. Afadhali kuwa na wewe, afadhali kuishi ndani yako, afadhali kuwa pamoja na wewe, sababu aliye na wewe kweli hatawahi umia. Mungu wangu, naomba sababu ya yule anayenitazama, mwenye amenisikiliza, kama hajaokoka Mungu mlete katika wokovu, kama ameokoka mdumishe katika wokovu, ili siku utakapokuja kuwanyakua walio wako, hata wao Mungu wangu utunyakue pamoja na wao. Nimeomba hao machache nikijua umeyasikia, ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini, amen. Barikiwa na Mungu akuinue, akutendee mema na akubariki.